Unahitaji kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zitajili ndani ya Jenta TV? Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha utabonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Msanii nyota kutoka nchini Tanzania RAYVANNY alitoa shukrani kwake Diamond Platnumz wakati akitangaza kujiondoa kutoka WCB kwa video iliyojawa hisia. RAYVANNY aliangazia mafanikio yake ya ajabu katika record label hiyo na kuyahusisha na nyota Diamond. RAYVANNY anaondoka WCB Wasafi na kujikita kwenye record label yake maarufu kama Next Level Music, na akisema kuwa anatazamia kukuza vipaji vya vijana. Staa huyo wa Bongo, namzungumzia RAYVANNY, ametangaza kwamba anakunja jamvi lake na kuaga Wasafi Classic Baby WCB, ambako amekuwa pale kwa miaka takribani 6. Mwanamuziki huyo alishiriki video ya hisia kwenye Instagram akitafakari safari yake WCB na mafanikio aliyoyapata chini ya lebo hiyo. Katika video hiyo ya dakika 2 na sekunde 19, RAYVANNY aliangazia nyuma alipoanza na uhusiano wake mzuri na bosi wake Diamond Platnumz, na akasema kuwa ni miaka 6 toka aanze kufanya kazi pamoja na nyota huyo na kikosi chake sambamba na familia yake ya WCB Wasafi walimpa upendo, umoja na imekuwa nguzo kubwa sana kama timu aliyokuwa nayo. Pia aliangazia mafanikio yake katika WCB ikiwa ni pamoja na kuwa msanii wa Tanzania kupata uteuzi wa BET na kutumbuiza kwenye majukwaa ya kimataifa kama vile MTV na Dubai Expo. RAYVANNY pia anajivunia kuwa mwanamuziki wa kwanza kutoka Tanzania kugonga chart za Billboard kufuatia wimbo wake wa remix ya Tetema na Maluma. Pia ndiye msanii wa kwanza kutoka nchini mwake ambapo nyimbo zake zimechezwa zaidi ya milioni 100 kwenye Boomplay. Nyota huyo wa Tetema alisema mafanikio yake yalitokana na Diamond ambaye alimpa nafasi ya kukua kimziki. Na aliongeza kwa kusema kuwa anamkubali na kumheshimu sana Diamond. Na hayo yote yalifanyika wakifanya kazi pamoja, na akamshukuru kwa hilo sambamba na familia yake ya WCB, lakini pia akasema Diamond ni kama kaka yake. Fununu za RAYVANNY kuondoka Wasafi zilianza kuenea mwaka wa 2020, na katika taarifa ya hapo awali msanii huyo aliwashangaza wengi baada ya kununua gari la Toyota Altezza na kulichoma moto makusudi. Inasemekana mwanamuziki huyo alinunua gari aina ya Toyota Altezza ambalo bei yake ni kati ya shilingi za Kenya 670,000 hadi milioni 1.5. Lakini baada ya kununua gari hilo, inasemekana kuwa aliteketeza kwa moto na kuwa majivu. RAYVANNY alijirekodi wakati akichoma gari hilo akisema alikuwa ananasa kwenye video yake mpya ya mziki. Na tukio la kuungua kwa gari lilionekana kwenye video yake mpya ya wimbo unaoitwa Tekero. Una nini cha kumshauri RAYVANNY Vanny Boy kwa hiki alichokiamua kuondoka ndani ya lebo ya WCB? Je, wewe una mtazamo gani? Unahisi huko anakoenda atafanikiwa au atarudi nyuma kimziki? Tupe maoni yako kuhusiana na hili ambalo linaendelea hivi sasa. Niliyekusogezea taarifa hii naitwa Agnes Raphael, Jenta TV.